Hello, mambo vipi? Karibuni sana katika YouTube channel hii. Kwa majina yanaitwa MSALIKE. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, naomba usisahau kubonyeza hilo neno subscribe. Naomba usubscribe ili kila kitu ninachokuja kukifundisha hapa huo unakipata kwa wakati. Bonyeza hayo maandishi mekundu hapo, alafu bonyeza hicho kikengele ili uwe unaletewa notification kila video ninayoweka hapa. Leo nitawaletea mafundisho ya kitu kinachotuhusu ma firstborn, yaani wazaliwa wa kwanza au mzaliwa kwenye familia ambao kidogo umefanikiwa kimaisha, kipato, hivyo namaanisha. Yaani wewe ambaye umefanikiwa katika familia yenu, umepata kidogo, yani hivyo. Kuna wengi wetu unakuta wewe ndio umesomeshwa, yani wewe ndio kidogo umesomeshwa ili uwabebe wengine wale ndugu zako. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, mzazi anakusomesha ili wewe hao wengine wanaofuata wadogo zako uwabebe katika maisha. Na maana uwasomeshe, watengenezee njia na pia uwasaidie na wale wazazi wako. Nitaongelea kuhusu hicho. Karibuni sana katika YouTube channel hii. Naomba uungane na mimi ufuatilie video hii ili ujifunze ninachokizungumza hapa kinachohusu mzaliwa wa kwanza, ma firstborn, wazaliwa wa kwanza au yule mzaliwa wa ile familia mmoja wao ambaye yeye amefanikiwa kupata kazi au pengine katika pitapita zake mwenyewe alizofanya kupata kazi au kupata pesa, hivyo anakuwa yeye ni kama alobeba majukumu yani. Kwa hiyo ungana na mimi, fuatilia video hii ili uweze kujifunza zaidi na zaidi kuwa inakuwaje mzaliwa wa kwanza, inakuwaje huyu ambaye amefanikiwa kwenye familia kuliko wale wenzie, anayabeba vipi majukumu na vipi anajikwamua yeye kama yeye na vipi anaikwamua familia yake na wale ndugu zake wote pamoja na wazazi wake. Ungana na mimi usikilize mafundisho haya. Hello, karibuni sana. Naomba tuendelee. Fuatana na mimi hichi ninachokufundisha hapa au hichi ninachokuelekeza hapa au hichi tunachokichanganua mimi na wewe hapa. Tafadhali bonyeza hayo maandishi mekundu na hicho kikengele, maneno yaliyoandikwa subscribe na hayo hicho kikengele, ili kila ninapoweka video uwe unaweza kujifunza na kupata kwa haraka ile video. Tunaongelea kuhusu mzaliwa wa kwanza au yule ambaye amefanikiwa katika ile familia, mmoja wao ambaye amefanikiwa kipato, haijalishi alipata kwa njia gani katika mahangaiko yake mwenyewe, aidha alikuwa kijijini akasafiri akaenda mjini, kwa hiyo akafanikiwa kupata maisha yake mazuri kidogo, anakuwa yeye ndo anabebeshwa majukumu. Cha kwanza kabisa, ewe mzaliwa wa kwanza au ewe uliofanikiwa katika familia au katika hiyo nyumba yenu, kwanza unatakiwa usacrifice maisha yako, ujijenge kwanza wewe, ndipo uweze kuwajenga hao wengine ambao wako nyuma yako. Wazazi wetu wamekuwa na kawaida moja, na kusomesha wewe mkubwa, wewe ndio utawasomesha hao wengine. Saa zingine unakuwa umesomeshwa sawa, umeenda kutafuta kazi, umepata mshahara mdogo tu ndio unaopata, unashindwa kubeba majukumu ya hao wengine walioko nyuma yako. Wewe mwenyewe bado hujajijenga, lakini hapo hapo unaambiwa uwasomeshe hao wengine walioko mgongoni. Ngoja niwapeni mfano. Mfano huu unajenga, umeshaweka tofali ya kwanza, unataka kuweka tofali ya pili, anakuja mtu anaitoa ile tofali ya pili. Unadhani unaweza kumaliza ule ujenzi? Jibu inakuja, hauwezi kumaliza. Ina maana unapata ile pesa, kwa mfano labda unapata shilingi 10,000. Mama anakuambia anataka shilingi 2,000. Baba anasema anataka shilingi 3,000. Inabaki shilingi ngapi? Inabaki shilingi 5,000. Unategemea shilingi 5,000 wewe utalipa kodi, utanunua chakula, utafanya mavazi? Kitu ambacho hakiwezekani. Ewe mzaliwa wa kwanza, maanake wazaliwa wa kwanza ndio tunabebeshwa majukumu mengi sana. Naongea hivi mimi nikiwa kama mzaliwa wa kwanza, natoa mfano huo kuwa unatakiwa ufike kipindi yaani ujitenge, Ujitenge ili uweze kwanza kufanikiwa, uandae. Unavyojitenga simaanishi kuwa unaichukia ile familia, hapana. Unajitenga kwa ajili ya kujiandaa kwanza wewe, alafu baadaye hawa walioko nyuma utaweza kuwabeba. Pamoja na kuwa familia itashindwa kukuelewa kwa nini umejitenga, lakini unakuwa umejitenga kwa maana ya kujiandaa kwanza, alafu baadaye ndio utaweza kuwabeba na wao walioko mgongoni. Fuatana na mimi ujifunze zaidi.